Kieleweke, kwa sababu nyinyi ndio chanzo cha matatizo yote yani. Kabla hata mambo hayajafika mbali, majirani, inasemekana hata we ndugu yangu Mwiti unashindwa kuangalia, kutumia akili, uangalie ni kitu gani kinaendelea pale. Ni kweli watu wamechanga, but tutumie akili pia. Baada ya mchango, unafikiri kijana pia wewe ukimwangalia tu, ukitumia jicho la kumanina kumwangalia yule kijana yuko pale, ule Brian hayuko sawa. Brian amekaliwa, Brian amekaliwa. Hata isemekane kwamba Brian amefunguliwa account, pesa ziingie kwake, majirani, Brian ndo mtakuja msikie na ameuawa ghafla, atanyongwa, apige ngeta, mshipa wa macho mtoke because of money. Haiko comfortable. Kila kitu ndio, kila kitu ni ndio, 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 kwa sababu anawajua. Na walivyoulizwa hao watoto majirani, mnatakaje kuhusu mama yenu? Wakasema kwamba tunataka mama yetu achomwe. Yeye ndo aliomba hivyo, lakini ndugu jamaa na marafiki hawataki. Tunaibiwa majirani hapa, tunaibiwa. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, tunaibiwa. Na kama ni mchango mnataka kuchanga, TikTokers, fanyeni kitu ambacho ni cha maendelevu, kwa sababu inasemekana huyu mtoto wa kike anaitwa Shanta, atajua huyo huyu anaenda German, but huyu kijana ataishi vipi baada ya mazishi ya mama yake? Sasa mama yake hayuko tena, Sheila anaenda German, but kuna ndugu wengine wanabaki, ndugu zake Sheila wanabaki, wataishi vipi baada ya mazishi ya mama yao? Wataishi vipi kama sio kifo kinawafuata tena baadaye? Kama mnataka kuchanga, no, fanyeni kitu ambacho ni asset, na hiyo asset ma TikTokers waingie ndani kwa ndani, kwa sababu Milly marehemu alisema asichangiwe pesa. Alisema kama mnataka kuchanga pesa, changeni pesa ambayo mtaenda mtoe kwenye kituo cha yatima, labda Mungu atanisamea hata madhambi yangu, kwa sababu nyinyi sio ndugu. Ndio chanzo cha matatizo yote ambayo yamepitia hapo. Milly anatueleza namna alikuwa anakaa muda mrefu bila kupata hata chakula. Jamaa ambaye anamuita my brother, my brother, na sio ndugu yake, ndio alikuwa akimsaidia. Ndio maana naamini kweli families scam always. Na yule ambaye alimuaccuse Milly kwamba aliua mama yake ambaye ni sister yake, na yuko pale analia, "Hii, hii, my sister is gone." My sister where? Which sister? Uzuri Milly alikuwa majirani. Milly alikuwa ameongea kila kitu kwa internet. Milly ameshaongea kila kitu, hajabakisha chochote. Unaleta anavua miwani utafikiri mwalimu wa math. Huyo sister yake huyo na miwani yake mikubwa utafikiri Lady Jacqueline. Anavua miwani wa hii, anaanza kulia. Majini yananizwa. Majini ani majini ya kuona Beri. Ani majini ya kuona Beri yananifuata majirani, sio siri. Naona jini linafanana na Beri limevaa wigi. Kuna wigi nimeiona majirani, nimeona wigi inafanana na Beri. Kuja hapa. You are so smart but usikubali ajuza. We GMM. What do you mean kusema nisikubali ajuza? Ajuza which ajuza? Ajuza gani umezungumza JJJM? Nisikubali ajuza gani tena? Si mko na maneno huku nje. Tapuru guys, ufike 100K tuanze. Tap tap the screen. Si mko na maneno.
Yaani mambo ya kuwa na maajuza, mimi mwenyewe ni age go. Mi umri wangu sio mdogo. Umri wangu sio mdogo yani, ndio navyojua yani. Ajuza ni mmoja. Ajuza ni mmoja ni nani? Mbona atakunitoa kwenye mziki? Mbona sijawaelewa? Which ajuza? Mini oi. Mini oi si nimemwe. Majirani, msianze kuni nani, msianze kufanyeje? Kunipigisha story. Ooh, Abujubuju, thank you so much cousin. Cousin jirani, thank you so much for the gift. I really appreciate. Mbona inani? Asante sana, asante sana for the gift, yeah. Live goal ndo hiyo, tucheze nayo tukienda gani. Nina habari nyingi, tap tap the screen, na habari nyingi kwa sababu jana kwanza mja niona jana. Afu mna tabia mbaya majirani, nikienda kupanda platform ya mtu mnakuja kama mvua, mnanishusha haraka, twende kwetu, twende kwetu. Sasa hamtaki niishi na watu, niongee nitoke kwanza hiyo. Nimeenda kutembea kwa ndugu jamaa na marafiki, nimefika tu pale mnakuja twende kwetu, twende kwetu. Mwingine anashikilia kanzu, mwingine ndoko na makende. Mtakuja kuniua na pressure, mtaniua na pressure. He? Twende kwetu, comment section, twende kwetu, twende kwetu. Nawaambia jamani, mnaharibu majirani, mnachoma, mnachoma. Tuko tumeenda kutembelea ndugu jamaa na marafiki. Tunapiga sasa. Mimi nibaki tu naona baki kwa platform yangu tu hivi hivi, nibaki tu hapa hapa. Ukiona nimepanda sehemu jirani, ina maana hiyo sehemu naiamini, naiamini. Hayawezi kunitokea mambo ambayo yalinitokea kipindi kile cha Malimbuzi nikamblock yeye, haiwezi kutokea majirani. Bati mnavyonipelekesha. Anyway, alafu nina pesa zenu. Nina pesa zenu. Mnakumbuka niliwaombea pesa? Niliwaombea pesa juzi ile, si mnakumbuka? Unajua mimi napenda kuwaombea nyinyi. Si imagine sijiombee mimi, nawaombeaga nyinyi. Kwa sababu namna mlivyokuwa wema. Nina pesa yenu 15K. Haiko kwangu. Nani yuko hapa? Anaitwa nani yule dem? Ule blogger. Ule blogger anaitwa nani ule blogger? Anaitwa Haya, blogger. Kwani blogger ameenda kuniroga nisahau? Wewe. Mpoa wa Bosskhan. Anaitwa Mpoa wa Bosskhan. Anaitwa Mpoa. Huyo blogger anaitwa Mpoa wa Bosskhan. By the way, she's amazing. She's amazing. Hanaga mambo mengi, alafu nilichogundua ni mwaminifu yani. Aya, tutapuru guys, tunakaribia kuanza sasa. Nitafute woto woto popote ulipo, atutafutie nyimbo yote ya kuanzana nayo. Nasubiri tapa zipande then to focus. Nina habari nyingi za kuwapa leo. Jana sijaonekana jana. Nikapiga mahesabu sio nikapande kwa marafiki zangu, mnakuja nataka kwenda kwa kina God Above, kwa kina Wambu huko, kwa kina nani, eh? Na wengine ambao mnakuja kunitoa huko hata hamjavaa baji yangu ya nani ya game yangu ya tarehe 3. Hamjavaa. Kila siku naipost na hapa lazima niwaposti, lakini hamvai. Waliovaa wapo na wengine hawajavaa, mnakuja kunivuruta. Usije kunivuruta makende nilipoenda kama hujavaa baji. Twende kwetu, twende kwetu, twende kwetu, twende kwetu. Jirani, twende kwetu, twende kwetu, mpaka mnakataa kutaptapu sehemu za hapana, msiwe hivyo. Yo, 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 haki dunia na mambo hii. Mungu tu atusamee yani. Ile nyimbo inaitwaje? Ile nyimbo inaitwaje? Au sikui download?
Nyege tena. Nyege? Nyimbo inaitwa Nyege. Unajua mnaniambia nyege afu na mimi naandika nyege huku. Hebu muache hizo. Tuweke ipi? Yebo. Ah, tuweke yebo, yebo. DJ tuweke yebo. Yebo, weka yebo tuburudike nayo tukisubiri kwanza nalo. Maisha yenyewe ni machache haya. Tuweke yebo. O, a. Ndio nafikiri ndio hiyo hiyo. Ni iyebo au yebo? Mimi sijawaelewa. Inaitwa yebo. Haya. Tapuru. Tap tap the screen guys. Mbona guest ija? Hata akaunti yangu siioni. Yaani guest yangu ilivyojaa hata kujipandisha sijioni mpaka nijitumie roses. Kwani kuna kitu gani inaendelea kwa hiyo guest? Majirani, mumetumwa na Jennifer mpaka nijitumie roses, roses ziende for free, kujipandisha tu. Ngoja kabla sijaanza nje nicharaze rais wa Tanzania kidogo, akili mkae sawa. Anatuletea mambo mengi huyo. Ngoja. Ngoja nije nimdunge sindano. Kwani ni kesho? Ngoja nimetuletea mambo mengi. Habari zenu, habari zenu ndugu jamaa na marafiki mliofika hapa. Kwa majina naitwa Babalao Jenerali Otis, kipenzi cha warembo wote duniani, kipenzi cha watu. Ukipenda zaidi niite Mr. Smile. Hi Maria. Sasa basi, salamu hizi zimwendee Rais Suluhu Hassan. Watanzania wamekuchoka. Watanzania wamekuchoka. Tunasema hivi, no reform, no election. Watanzania wamekuchoka, maisha yamekuwa magumu. Maisha yamekuwa magumu sasa hivi. Watu wanatekwa, wengine wanatolewa macho, mambo ni one term. Tanzania ya zamani si Tanzania ya sasa. Tunasema ni bora kuliko Magufuli mara 777. Mama Samia Suluhu Hassan, haijalishi utaua wangapi, but siku zote msema kweli mpenzi wa Mungu. Umefunga watu jela ambao hawana hatia, wengine wamekende hawana, wengine meno hawana, yani mambo ni mengi, masaa ni machache. Juzi kati pia umechukua ndugu zetu wa Kenya, wamekuja kutembea tu kusikiliza kesi ya Tundu Lissu, lakini ghafla bin vu, wengine umewavunja miguu, wengine wamerudi Kenya hawana makucha za miguu, yani nywele wamenyolewa vipara. Mama Samia, unataka nini? Mbona hakuna atakayeishi milele katika hii dunia? Wataka nini?
Wataka nini? Na kwa nini siku zote marais, kwa sababu Tanzania inavyokwenda, marais hutokana na leo this time, na maana Magufuli alikuwa Mkristu, safari akaja Muislamu, na ndivyo inavyokuwaga. Kesho kutwa itakuja Mkristu mwingine, but awamu nyingi za Waislamu wenzangu, huu watu unaharibu. Hasa Mama Samia, tuligundua wewe ukiingia kwenye madaraka ambayo uliopo sasa hivi mama ni siku zote wa mama ni watu wenye huruma, but tulikuwa tunajua kwamba utafanya kitendo ambacho watu wengine hawakuwahi kufanya before. Lakini utekaji ni wewe, kuua watu ni wewe, kuondoa watu mpaka makende. Nimesikia mwingine ameng'olewa makende asubuhi, ameokotwa sijui wapi huko. Sasa makende ya watu mnapeleka wapi? Mwingine mmemng'oa macho, sasa ataona vipi tena na familia yake iko pale na inamtegemea? Tunasema hivi, watu tunataka katiba mpya. Badala ya hapo hakuna uchaguzi utakaofanyika. Uchaguzi utakuwa wa kwako wewe na vibaraka vyako. Na muje muniue sasa, muje munitoe meno na mimi sasa. No reform, no election. Mumezidi bwana. Na Tanzania Gen Z mko wapi? Hamuoni huku kwetu Kenya tunavyofanya vizuri? Ruto tunampiga mpaka kiatu anabaki naangalia na jicho moja. Mliona? Yaani Ruto kidogo mambo ya one time, ana one time, one time pa! Jicho pa, jicho linang'oka, anabaki na kutuangalia na jicho moja. Sasa Gen Z wa Tanzania mnafanya nini? Mnafanya kitu gani? Alichokipanga Mungu ndo hicho hicho. Kama kufa utakufa, lakini hakikisha unatetea haki yako. Gen Z wa Tanzania mnafanya nini? Amkeni, kumekucha. Angalieni mfano bora kutoka kwetu Kenya huku. Huku kwetu Kenya kumenoga, hakuna kuogopa mtu. Ukija vibaya tu pa tunakung'oa meno. Ukija vibaya tu unaamka asubuhi uko uchi. Ukija vibaya unajikuta uko makaburini unacheza ndombolo ya solo. Ndivyo kunavyoenda Kenya. Ngoja ninywe kidogo. Sasa basi tunasema no reform no election, na hiyo nimemaliza. Ujumbe wangu utafika, najua utafika. Mi mwenyewe nimechoka, nimejificha Zimbabwe hapa, na muda wote naingia Tanzania. Mnikate makende ijulikane. Olundu Meru wote wote, hebu niingize kwenye mudi. Taburu guys. Monster, nisaidie moderator yote ambayo aliyopo hapa, nisaidie kushusha watu ambao kwa guest. Nisaidieni kushusha anyway, watu ambao mko kwa guest, please, mko wengi sana. Mko zaidi ya watu 100 kwa guest yangu. Naomba mshuke, please. Naomba mshuke, muda wa kupanda hujafika. Naomba mshuke. Sababu nashindwa kupandisha hata watu wengine ambapo muda wa kufika nitawapandisha. Tafadhalini majirani wote mliopanda hapo juu muweze kushuka kwa uharaka sana.
Au mpaka niwapige risasi za mi Eh? Haya, shukeni kidogo. Mko too much, mko wengi. Imagine hata hatujaanza, tuna dakika ngapi tuko live? Ngoja niangalie. It's only two, no, 20 minutes. Tulikuwa tunasubiri watu wa tap tap the screen kwanza, tukisonga mbele. Hata chai yenyewe haijamwagika. Sasa ni lini nilishamwaga chai watu wakiwa kwa guest? Haijawahi tokea, sio hivyo. Labda niwe na kufahamu niko hivyo. Sipendi kumwaga chai kuna mtu ako juu hapo. Huwa anashindwa kuwa comfortable. Hiyo nayo ni kizungu mtajua. Umetaja pesa. Hapana, na hiyo pesa by the way. Ooh. Thank you my darling sweetheart. Thank you so much for the gift. No, hizo pesa ikibidi sasa na wanyima sasa. Ooh, abujubuju. My darling, mbona vile nani unaelewa mbona vipi wewe hapo vipi kule utaniambia, unajua nakwambia kitu gani? Fanya hiyo kitu haraka sana hiyo. Haya haya haya, ona bujubuju mwingine, sweetheart, my sweetheart Okar Ekar, my darling Meru kama Meru. Anyway, tunakaribia kuanza. Naomba kuchukua kitabu changu tuweze kuanza kilichotuleta hapa. Mambo ni mengi. Aya. Tapuru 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 tapuru. Niliandika sana hii nimeandika sana. This is too much. Mpaka mikono inaangalia upande. Naanzia wapi sasa? Ngoja. Nafikiri nianzie hapa. Nasikia kucheka kwanza. Mambo ni mengi. Habari zenu, habari zenu ndugu jamaa na marafiki mlioingia sasa hivi. Kwa majina naitwa Babalao General Otis, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, mjaluo mmoja kutoka Bondo. Ikikupendeza zaidi jirani, naomba uniite Mr. Smile. Makofi kwangu tafadhali. Majirani popote mlipo, kama Mungu amewapa afya njema na leo kama leo mko hapa mkitap tap the screen, tukicheka tukienjoy, mwambie Mungu asante, kwa sababu kuna wengi walitamani kuwepo katika hii dunia lakini Mungu amewachukua. Usisite kumwambia Mungu asante. Majirani, mambo ni mengi, masaa ni machache, naomba ni focus kuelekea nchini Tanzania. Majirani, yasemekana kwamba mambo ni mengi huko Tanzania, masaa ndo machache huko, baada ya maisha kuwa magumu na watu kutekwa na kung'olewa macho, wengine kunyolewa mavuzi, wengine bila kusahau majirani wang'olewa mpaka vipochi manyoya. Bila kuchelewa, majirani, yasemekana kwamba wengine wanang'olewa meno, wengine wakitekwa wanapelekwa chooni na kutupwa. Baada ya vita ambazo zisizoeleweka na watu wasiojulikana ambao huteka watu, ghafla bin vu, ndugu zetu wa Tanzania waamua kuingilia kati na kusema no reform, no election.
Maana ni muda mrefu Chama cha Mapinduzi chaitwao CCM baada ya muda mrefu kung'ang'ania madarakani na hivyo kusababisha maisha magumu magumu kutoka kwa Watanzania. Watanzania katiba mpya. Popote mtakapoona neno no reform no election, majirani, naomba muweze kuwaelewa ndugu zetu wa Tanzania, kwa sababu kwa muda sasa hivi wanatuhitaji, kwa sababu mambo ambayo wanapitia sio mazuri kabisa kutokana na Rais Suluhu Hassan. Aidha, ni majirani, katika kimbikimbi za leo, naomba kuingia kwenye mood huku nikifocus na mambo yaliyotuleta leo. Hilo lilikuwa ni tangazo kutoka nchini Tanzania. Woto woto.
Nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota iwake, nyota ya gari iwake, nyota ya nyumba iwake, nyota ya pesa iwake, nyota ya kuma na mboro iwake, nyota, ninataka nyota.
Eh?
Babu, unasemaje hapo? Nyota inawaka. Babu, pesa ngapi? Babu, ni 28.
Tunasema nyota waka, kila kitu iwake. Aidha ni majirani, ndugu zetu, familia ya Milly aka marehemu aliokufa juzi kabla hajazikwa, mengi yaibuka baada ya Milly marehemu kuzungumza mambo mengi ambayo yameleta mtafaruku kwa mtandao. Milly kabla hajafa alisema kwamba hana mama mzazi, alishafariki, na huku akidai kwamba katika ndugu zake waliobaki wengi walimtemea mate na kumdharau na kumfanya yeye ndo aliwahi kumuua mama yake mzazi, na akadai kwamba siku ya kifo chake hahitaji mtu wa aina yeyote kwenye matanga yake. Tunaomba tumsikilize ili tuweke neno. Milly, karibu sana marehemu, na Mungu akuweke mahali pema peponi. Asante sana, karibu.
Mpaka mtu alikuwa ananipoint niwe ni mimi nimeua mama yangu, mpaka sister ananifuata. Phoebe, God will never forgive you. I don't know what we do, but what you did in front of my face, hiyo sijui. Dadangu alinitema mate wakati mamangu ako mochari.
Yo.
Alinitemea mate hiyo siku tulikuwa kwa anti yangu, akanitemea mate akaniambia wewe ndio uliua mama, na akanitemea mate live live. Nililia, imagine unalia, unatukanwa, umesacrifice mamako, unalia mamako amekufa. So sababu tu huo mzungu amesikia mamangu amekufa, amenibuyia gari kwa sababu alikuwa na imagine sasa mamangu amekufa au watoto, 'cause at the end of it alikuwa anajua mimi ndio nitabaki tu na hiyo msalaba, sababu nimenunua sanduku mimi ndio nilinunua sanduku, ndio nilinunua mpaka nguo ya mamangu kuzikwa, nikanunua hadi kaburi.
Wow.
Nilinunua kaburi hapa Nakuru North Cement, nikazika mamangu. Wakaanza kusema mbona mama yake akiwa uhai hakukuwa anamfanyia hivyo vyote. Wamesahau nyumba penye mamangu alikuwa anaishi ni mimi nilikuwa nalipa, chakula penye mamangu alikuwa na ni mimi nilikuwa nalipa. So I'm like, walikuwa wanataka mamangu abaki mochari. Mchango mi niliona 10 bob kwa kitabu ya mchango, niliona 10 bob. Alafu ndio sababu pia mzungu wangu akanisaidia tuzike mamangu, cause kila time watu hata hawakuji matanga, wanakuja kuona msichana mwenye aliolewa na mzungu venye mama yao atafanya nini, atazikwa. So my people, mi ninajua sahi, mi kuna watu wawili nimedisown kwa maisha yangu. Nimedisown brother yangu mwingine hapo na nimedisown sister yangu mwenye ananifuata. Like family, we have to be too strong together. We have to be there for better, for worse. But wacha nikwambia, hata sahii unahangaika unafanya nini, mwisho huo mwenye unahangaikia ndiye atakugeuka na atakugeuka mbele ya watu, kwa sababu venye sistangu aliniita hiyo majina, nimesacrifice mamangu, watu wote Nakuru mzima waliamini, wakasema ah, kama sister yake anasema hivi, who are we to say no? So be very careful with these relatives.
Aidha majirani, siku zote mambo kama haya yanayotokea, tunaomba tujifunze kutokana na makosa. Sasa hivi leo ambao walikuwa wakimwona ni mbaya dada yetu ambaye aitwa Milly, leo wamekusanyika ndani ya nyumba yake, haswa wale ambao walimuita Milly ni mchawi. Kuna nani ananiambia nimpandishe? Niko kwenye chai, Kwenye chai huwa sipandishi mtu, usiandike nipandishe. I'm gonna mute you, I'm gonna block you. Huu ni mgeni, ni nani anaandika nipandishe mara kwa mara? Unani distract. Ni mgeni hapa. Huwa sipandishi watu. Unanitoa kwenye mood. Siku zote kwenye maisha, kikulacho kinguoni mwako majirani, haswa wale ndugu wa karibu. Milly anajaribu kutufundisha kitu. Kifo cha Milly ni mafundisho kwetu, ni kutuzindua. Wale wote ambao wamekazania ndani ya nyumba yake ni watu ambao Milly tayari ameshawazungumzia. Unaambiwa siku ambayo mama yake Milly, Mungu amweke mara pema peponi, alipoaga dunia, dada yake wa tumbo moja alifungua mdomo mbele ya kadamnasi ya watu, mbele ya watu, na kumwita yeye ni mchawi, yeye ndo ameua mama yake. Milly alijitokeza from nowhere, akanunua sanduku, akafanya kila kitu. Na siku zote majirani, mtu wa karibu akizungumza kitu, watu watakubali, iwe ni uongo iwe ni ukweli, watu watakubali. Na hapa inatufundisha kitu gani? Inatufundisha kwamba siku zote tuweze kuappreciate watu kabla hawajafa. Sasa huyo sister yake Milly na huyo ndugu yake ambao ni kaka yake, leo wapo nyumba ya Milly na akiwa amelala hawezi kuamka tena. This is so sad. Inaumiza, inaumiza, inaumiza zaidi na zaidi. Ooh, thank you, thank you Abujubuju, thank you so much. I appreciate you and God bless you. Thank you so much. Merci beaucoup. So inaumiza, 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 inasikitisha sana. Ghafla mambo hayajaenda. Milly mwenyewe huyu huyu kwa mdomo wake, siku zote majirani, mdomo unaumba, na mdomo ukizungumza ujue umezungumza. Alisema kwamba ndugu zake sio watu wazuri, na akatuambia kwamba endapo atakufa leo kesho achomwe moto. Hataki kuzikwa, achomwe moto. Lakini ghafla watu wamejitokeza, oh, lazima tuchange, oh, kaburi, kitu ambacho hamkuwahi kumsaidia akiwa hai. Milly anatueleza kwamba kuna kipindi alikuwa anapitia magumu majirani, hata kupata chakula inakuwa ngumu. Kuna jamaa anaitwa si Morris, Milly amempa maua yake, amesema Morris ndo alikuwa ananisaidia katika hali na mali, kwa sababu relative ni watu wabaya. Chukua mic.
Sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu kwa hiyo kaburi na wakimbisha, nitawakimbisha never ever. Familia ni mbaya sana.
I know.
Familia sio ile mmezaliwa nayo, but kufa uone venye wanajisundulia kwako. Kufa uone venye wanakimbia kwanza kufanya michango. Kufa uone mambo mazuri wanakuongelelea.
I know.
From my experience, I don't believe in my family. Na nyinyi mafamilia zangu, mi nikikufa sitaki mnifanyie matanga, nichome niende. Hiyo pesa mnachanga kufanyia watu matanga, mwache kuwaste ama mpeleke children's home. Familia ni
Mumesikia? Leo familia imejitokeza na viremba kwa kichwa. Familia imejitokeza matiti makubwa kwa kifua, wengine na makende zao. Wanachangisha 2.5 millions. Na marehemu hapa anatuambia kwamba akifa leo kesho achomwe moto, Na pesa ambazo mtachangisha muzipeleke kwenye vituo vya watoto mayatima. Mmekuja kutuibia. Kwani before TikTok mlikuwa wapi familia? Au mnapiga jicho la kumanina kuangalia namna watu walimzika Chira. So na nyinyi mnaingilia katikati hapa, mnakuja kutuibia. Na mnapata muda wa kumleta huyo msichana wa Milly mbele ya kamera. Roho ya mtoto wa kiume na roho ya mtoto wa kike majirani ni tofauti. Huyo mtoto msimlete kwa kamera, machungu ambayo anapitia Mungu ndo anayajua. Mnamleta kwa kamera for sympathy. It is very very wrong. Mpaka mnamnyang'anya simu yake. Leo nakuja kusketi nguo he? Na mnakuja kuchangisha pesa na wakati bado hiyo nyumba ambayo mpo ndani mnadaiwa. Si mlipe deni ya watu ndo mkae ndani. Mnataka kuchangisha pesa, end of the day muondoke bila kulipa. Huyu mtoto abebe mizigo ya kulipa nyumba. Hapana. Relative ambao mliopo hapo mlipe kwanza madeni ya watu. Lipeni madeni kieleweke, kwa sababu nyinyi ndio chanzo cha matatizo yote yani. Kabla hata mambo hayajafika mbali majirani, inasemekana hata we ndugu yangu Mwiti unashindwa kuangalia, kutumia akili, uangalie ni kitu gani kinaendelea pale. Ni kweli watu wamechanga, but tutumie akili pia. Baada ya mchango, unafikiri kijana pia wewe ukimwangalia tu, ukitumia jicho la kumanina kumwangalia yule kijana yuko pale, ule Brian hayuko sawa. Brian amekaliwa. Brian amekaliwa. Hata isemekane kwamba Brian amefunguliwa account, pesa ziingie kwake, majirani, Brian ndo mtakuja msikie na ameuawa ghafla, atanyongwa, apige ngeta, mshipa wa macho mtoke because of money. Haiko comfortable. Kila kitu ndio, kila kitu ni ndio, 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 kwa sababu anawajua. Na walivyoulizwa hao watoto majirani, mnatakaje kuhusu mama yenu? Wakasema kwamba tunataka mama yetu achomwe. Yeye ndo aliomba hivyo, lakini ndugu jamaa na marafiki hawataki. Tunaibiwa majirani hapa, tunaibiwa. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, tunaibiwa. Na kama ni mchango mnataka kuchanga, TikTokers, fanyeni kitu ambacho ni cha maendelevu, kwa sababu inasemekana huyu mtoto wa kike anaitwa Shanta, atajua huyo huyo anaenda German, but huyu kijana ataishi vipi baada ya mazishi ya mama yake? Sasa mama yake hayuko tena, Sheila anaenda German, but kuna ndugu wengine wanabaki, ndugu zake Sheila wanabaki, wataishi vipi baada ya mazishi ya mama yao? Wataishi vipi kama sio kifo kinawafuata tena baadaye? Kama mnataka kuchanga, no, fanyeni kitu ambacho ni asset, na hiyo asset ma TikTokers waingie ndani kwa ndani, kwa sababu Milly marehemu alisema asichangiwe pesa. Alisema kama mnataka kuchanga pesa, changeni pesa ambayo mtaenda mtoe kwenye kituo cha yatima, labda Mungu atanisamea hata madhambi yangu, kwa sababu nyinyi sio ndugu. Ndio chanzo cha matatizo yote ambayo yamepitia hapo. Milly anatueleza namna alikuwa anakaa muda mrefu bila kupata hata chakula. Jamaa ambaye anamuita my brother, my brother, na sio ndugu yake, ndio alikuwa akimsaidia. Ndio maana naamini kweli families scam always. Na yule ambaye alimuaccuse Milly kwamba aliua mama yake ambaye ni sister yake, na yuko pale analia, "Hii, hii, my sister is gone." My sister where? Which sister? Uzuri Milly alikuwa majirani. Milly alikuwa ameongea kila kitu kwa internet.
Milly ameshaongea kila kitu, hajabakisha chochote. Unaleta anavua miwani utafikiri mwalimu wa math. Huyo sister yake huyo na miwani yake mikubwa utafikiri Lady Jacqueline. Anavua miwani wa hii, anaanza kulia. Hii hii hii, unajiuliza huyu mama vipi? Ni mwalimu wa math au wa physics nini? Atajua mwenyewe. Eh? Unalia kitu gani ambacho hukuwahi kumlilia sister yako akiwa hai? Unalia kitu gani? Na kuuliza unalia kitu gani? Pita, chukua mic.
Peke yake. Tunataka Brian peke yake.
Ah, account si ya bank, account ni paybill.
Tunataka Brian na Sheila. Brian, familia yote mlimwacha akufe.
Kiza Peter. Peter, I think kuna misunderstand.
Familia yote mlimwacha akufe.
Achana na emotions kwanza Peter, Peter.
Familia yote mliacha akufe. Wewe Mwiti, familia yote mliacha akufe.
No, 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 no.
Yes.
Ah, ah, Peter, hapana.
Hakuna.
Ah, ah,
Ukweli.
Mlimwacha akufe.
hapana.
Familia yote waacha ninunue bando mjue.
Ah, ah. Peter, this is not the right time for this. Ni si poa.
Mungu moja. Okay, mni drop sahi niharibu kila kitu. Mwiti, mwataka kuni drop hapa, niharibu kila kitu.
Ala. Kana kwa amevuta bangi.
This is not the right time.
No, the right time is the right time to tell the family that they are greedy.
Peter. Peter, acha kuweka hii family at ransom.
It is the right time to tell the family that they are greedy and there are people who cannot be trusted. Hakuna kitu hapa saa hii ni Gen Z bana, hatuwezi waambia kitu kingine. Saa hii ni ukweli ukweli. Hakuna, tunataka Brian peke yake. Brian peke yake.
Na suggest hivi Peter, niko na suggestion na kama na suggest kitu mbaya mniambie. Peter, naweza ongea maiji, nataka kufanya hivi, kuja ufungulie, nataka ufungulie, siongei kwa ubaya, kwa uzuri maiji.
Sikuji. Tunataka mfungue vile mlikuwa mmefungua.
Sawa.
Majirani, nikitumia jicho langu la kumani na kuangalia mbali, nikimwangalia Brian, jicho langu linaniambia Pita, ongeza mafuta. Pita, hapo hapo unachokisema ni ukweli kabisa. Pita, wamenikalia kooni. Pita, ninaroga usiku silali. Pita, waambie kila kitu. Ndio maana amekaa kimya na anaangalia, anarudi, anaangalia. Yaani Brian ndio mambo yote anayoyaona, lakini kuongea hawezi. Jicho letu la kuona mbali linatuonyesha kifuani mwake amebeba mambo mengi. Na huyu shangazi mwingine aliyoko hapa mwenye kitambaa kikubwa tafini mkorino, huyu hapa, huyu hapa, huyu naye anasema ni rafiki. Rafiki siku zote Milly alipokuwa anachambua mboga ulikuwa wapi? Rafiki ulikuwa wapi? Kipindi Milly analia ulikuwa wapi? Chukua maiki Pita.
Iko na rent arrears ya 195,000, they have not thought of it. Hawajafikiria hiyo. Mnakaaje kwa nyumba ya mkufi ikiwa na rent arrears na mtoto mmoja ako kwingine, mwingine ako kwingine, mnafanya nini? Ni nani huyo mwenye mnajaribu kuconsole kwa hiyo nyumba? Ni milango ama ni madirisha? Mnakaa kwa nyumba ya wenyewe na mwenyewe hayuko, watoto hawako. Thank you so much, coach. Watoto hawako, mama hayuko, baba hayuko.
Ala.
Nobody is in that home. Let the family wamekuja kukamba hapo forward. Kwanza mimi ninaomba hiyo familia watoke kwa hiyo nyumba na waache kufanya mikutano kwa nyumba ya Milly. Huo zinakuanga inakuwa amechukua jiko, mwingine amechukua kiti, mwingine amechukua kitanda, mwingine amechukua meza, mwingine amechukua TV, mwingine amechukua fridge, mwingine amechukua carpet, mwingine wanagawana mali ya mtu akiwa amefariki. Tunajua vizuri sana what Milly said was very true. Na mimi siongei kwa sababu ninaongea tu, ninaongea according to this recording na narudia tena ndio msikie.
Familia sio damu yako. Ukikufa ndio watajifanya venye wanakuja. Mi mtu akikuja kwangu, I swear naamka kwa hiyo kaburi nawakimbisha, nitawakimbisha niwakoseshe amani.
Eh.
Msiwahi kanyaga kwa kaburi yangu, never ever. Familia ni mbaya sana. Familia sio ile mmezaliwa nayo, but kufa uone venye wanajisundulia kwako.
Maskini.
Kufa uone venye wanakuja kwanza kufanya michango. Kufa uone mambo mazuri wanakuongelelea. From my experience.
Majirani, inasemekana kwamba Siku zote kabla mtu hajafa, Mungu anamjalia siku zake 40 before ya kufa kuzungumzia mambo ambayo yatatokea. Aidha ni majirani, nataka mtumie jicho lenu la kumanina kuona mbali. Angalia posti ya mtu wa aina yeyote ambaye ameaga dunia. Posti yake ya mwisho itakueleza mambo yote. Sasa basi, ni kama Mungu alimuonyesha kifo. Ni kama Mungu alikuwa anajua mambo yote ambayo yanatokea kwa familia. Milly akazungumza mambo yote haya, zile siku 40 zote azungumze kila kitu amalize, ili baadaye haya mambo yaje kutumika kama ukweli wa baadaye. Angalia ndugu zetu ambao tumewazika hapa, angalia posti zao za mwisho mwisho, yani zinaeleza kila kitu. It's like kwamba huyu mtu alikuwa anajua anaondoka anytime, anytime. Sasa basi familia hawa waende walipe kwanza ambapo walipo hapo, nyumba za watu hizo walipe. La pili, waende wakafanyia mikutano ya matanga huko hotelini. Kama familia ni kitu gani ambacho wamekifanya kwa ajili ya mtoto wao ambao ni Milly? Hakuna. Mzigo wote wamekuja wameurusha hapa TikTok. Watoto wanahitaji space zao bwana. Mwendeni hotelini huko. Matanga mengi mambo hotelini huko. Mpaka nimesweti. Asira. Mwende hotelini huko. Mnajifanya ndugu, jamaa na marafiki, lakini moyoni mnatangaza amani wakati migongoni mmebeba mapanga. Na kama itatokea michango ya aina yoyote, hii michango watu ambao imeshachangishwa zaidi ya 300,000 nafikiri jana. Ni kweli mumetuma hiyo pesa, but huyu kijana hayuko safe. Mumesikia kwamba kuna mtu ambaye ni anonymous ambaye haruhusi kutajwa, amepiga mkono wa saini kwenye hiyo kitu ya hiyo kijana. Mlisikia? Huyo anonymous ni nani? Tuna haki ya kuuliza kwa sababu sisi ni ambao tunaenda kuwachangia hiyo pesa. Kama mmeamua kutuletea anonymous, inabidi basi mfanye mambo yenu kivyenu kivyenu na huyo anonymous wenu. Eti rafiki wa mama. Rafiki wa mama yupi? Milly, wapige makofi wote mmoja mmoja, wang'oe meno, wengine wang'oe fizi, wengine kila kitu. Mnatuficha eti rafiki wa mama. Hakuna. Hii pesa hawa wasichana wanaenda Germany, hawa vijana watabaki Kenya. Wataishi vipi baada ya mazishi ya mama yao? Na kama Milly alisema achomwe, kwani hamtaki kumchoma? Na watoto wamekubali. Milly angesema achomwe, watoto walivyoulizwa wakasema hapana, tungesema wamekataa watoto. But watoto wamesema mama achomwe. Familia mnang'ania mwili mpaka mzike, wezi wakubwa. Hiyo ndio nitawaambia. Huo ni wizi, mnataka kutuibia, mnataka kudhulumu hawa vijana. Marehemu akishasema haina haja ya kuandika. Ulimi ni mzito, ulimi una uwezo wa unaweza kusababisha nchi na nchi zinagombana. Ulimi ndo kila kitu. Ikiwa marehemu amenena kwa ulimi wake, kwa nini msitumie ulimi wake kufanya alichowaomba? Anasemaje huyu?
Wa social media. I want to clear something out here. Mteso sio mtu wa social media. I have talked to the Mteso guy. Mteso walikutana and I think Mteso is very innocent. Na ebu look at it this way. Si ndo alikuwa next of kin? Si angetaka angekatalia kuwa next of kin. Huyo Mteso anajua so many things and Milly alikuwa amedisclose so many things to this guy. Na this guy as mnamwona hivi amesimama na Brayo behind the scenes. Huyo mtu sio wa social media na si amedate Milly
Huyu naye sijawahi muamini. Ogopa watu wanaongea. Ogopa hawa watu ambao wanajiongelesha kama malaika.
Ni bora mimi mnanijua, nikija hapa na waka moto kinaeleweka na nikienda zangu. Huyu anajiongesha kama utafikiri ni chizi, utafikiri ni malaka pata bwana mpya. Mbona kwenye maisha ya Milly huyu demu hatujai kumuona? Hata kwa kamera. Mbona hatujai kukuona? Utafikiri ana pua kubwa, utafikiri ni ndugu ya Mali Safi. Lile jike wewe pesa zetu hautotuibia hivi hivi. Kuja na sauti yako original. Majirani kuja na sauti yako original. Haiwezekani ukaja na sauti ya kutuseduce, unatunyegesha. Hakuwa, unajua, we nakuonea 18 wewe. Nakuonea 18. Na uko very focused na hii biashara. Imagine ndo nimekujua leo. Sikuwa nakujua, but the way unavyokuja unaongea utafikiri malaya kapata bwana mpya. Yaani unakuja kistaili staili. You know guys, you know, Milly alikuwa na marafiki wengi, but mimi ndo nipo na huyu alikuwa na siri nyingi, siri nyingi. Maka Cheta, ulikuwa wapi na hizo siri? Milly anachambua mboga peke yake. Ulikuwa wapi? Mbona tukuwahi kukuona mkichambua mboga mkiwa wote? Mambo ya kupenda watu wakisha kufa tumechoka. Mnapenda waliokufa kuliko waliokuwa hai. Tumechoka hiyo biashara. You know guys, Milly tulikuwa tunampenda sana. Hiyo ni sauti yake, sauti ya tatu tafikiri mwimba injili. Milly tulikuwa tunampenda sana. Tumfurahishe, tununue sanduku ya 100K, tumfurahishe. Olundi. Tumfurahishe na nani? Milly alikuambia achomwe. Maana nyinyi sio watu wazuri. Eti tumfurahishe. Mnashindwa kumfurahisha mtu akiwa hai, mnataka kumfurahisha amekufa. Nafikiri hata Milly popote alipo anawaangalia hivi. Anawaangalia na jicho moja hivi kumaanina. Yaani anatamani kuwagonganisha vichwa, lakini basi tu. So ndo anaamua kutumia watu wa social media ambao sasa watakuja kuwakanyaga kisawasawa. Na hii mambo yote ya kuwakanyaga, tunawakanyaga kwa sababu hatuwakanyagi na ubaya. Ni fact ya yale ambayo marehemu alizungumza before age dunia. Sikia na vonge. Endelea we Chebukati, wa ahead.
Have money. Sawa. So Mteso amedate Milly when Milly didn't have money. I think Milly had money ile past relationship yake, but Milly didn't have money. For your information, don't be surprised, labda hata ni huyu Mteso alikuwa anamsupport. Cause huyu Mteso haongei story mob. But then amecheza chini kama hataki social media, hana social media account, hana TikTok, hana Facebook, hana. What are you cooking? What are you cooking?
What are you cooking? What are you cooking? Cooking na pesa yetu. Mpaka kwenye kujieleza unaongea kizungu. Uliambia wapi kwenye mcharazano au kwenye kujitafsiri unatakiwa uongee kizungu? Why you cooking where? Which cooking? Unaongea na mtoto kizungu wewe? Mtoto ambaye hujamsomesha. Ati why you cooking? Cooking wapi? Cooking oil. Hamtapuru, nimeletwa kadi hapa. Haya, live will end in 4 minutes. Unaona sasa? Majirani mnafanya kazi gani? Twende nalo tap tap, ngoja. Submit. Haya. Haya. Alafu ujumbe mwingine umenifikia. Benta Muspal. Hebu ngoja nikae vizuri. Unajua chai haijaanza. Hapa tu napeana tu ukweli ambao unauma. Ngoja nikae vizuri. Ujumbe ambao umenifikia hapa.
Benta Muspal, majirani wote mnamjua. Inasemekana kwamba Benta Muspal hana baba, hana mama, hana ndugu jamaa na marafiki, yuko peke yake kama moja. Anasema kwamba akifa leo kesho, wasijitokeze watu wowote hapa kwa mtandao na kudai kwamba wanamjua sana na kudai kwamba ni ndugu zake na vitu vingine. Narudia tena, Benta Muspal hana baba wala mama wala ndugu yoyote. Hayo si maneno yangu, ni maneno yake mwenyewe. Na anasema akifa leo kesho, mambo ya kupigania michango, mambo sio ndugu wa marehemu kujitokeza, anaambia asiwahi kuona mtu wa aina yoyote hapa, kwa sababu kifo cha Milly pia kimekuwa fundisho kwake, ni bora aseme mapema. Nafikiri hiyo tumeelewana, ujumbe umefika. Tukisonga mbele, watu wengi walimpiga mawe marehemu kilichomuua. Marehemu amekufa hivi, marehemu alikufa hivi, lakini ghafla bin vu, nikipiga jicho kwenye TV huko nikapata taarifa ya motomoto ikitueleza namna dada yetu kilichomuua. Kilichomuua dada yetu inasemekana ni hiki hapa, tofauti na vile tulivyosikia mwanzoni watu wakileta propaganda za kidney na vitu vingine. Kilichomuua sister yetu, tunaomba tukaribishe yeyote ambaye anajua aweze kutueleza.
Tajika katika mtandao wa kijamii ya TikTok, Milka Nyatuga almaarufu kama Milly wa Doc alifariki wiki hii kwenye hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru, huku kifo chake kikihusishwa na uhusiano wake wa kimapenzi na mpenziwe wa awali. Madaktari kwenye hospitali ya rufaa ya Nakuru wamesema kwamba mwenda zake alifariki kutokana na mimba kuharibika na alikuwa amelazwa kwa hospitali hiyo mwezi Aprili kutokana na matatizo ya ujauzito.
Na mtazamaji, ni taarifa yake mwanahabari wetu Bridget Ngana kutoka huko Nakuru.
Jumanne wiki hii, Milka Nyatuga, mwanamitindo kwenye mtandao wa TikTok, alifariki baada ya kuugua kwa muda kwenye hospitali hii ya rufaa ya Nakuru. Kifo chake kikipokelewa kwa mshtuko kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakitoa sababu ya kifo chake. Ila madaktari kwa hospitali ya rufaa ya Nakuru wanasema kuwa Milly alifikishwa hapa akiwa hali mahututi na alikuwa anavuja damu ilhali ni mjamzito.
She was admitted here on 26th at around 3:30 p.m. as a referral from a private hospital.
Maskini.
The issue that time was bleeding, heavy bleeding and pain, and a pregnancy that was around 6 months. So she was fairly unstable when she came. So she was stabilized, transfused, and then taken to theater around 5 p.m., where the surgery essentially was to remove the pregnancy and of course now stop the bleeding.
Hali ya Milly haikuimarika hata baada ya upasuaji.
Well, in the ward, that is when now they noticed the kidneys were not working well. She also had features of sepsis. Dialysis was done. They tried to change the antibiotics, but unfortunately we lost her on third.
Oh.
Kulingana na mkuu wa hospitali hii, mwenda zake alikuwa amelazwa awali kutokana na changamoto za ujauzito, ila aliondoka hospitalini kando na hiari za madaktari.
She had been admitted around in early April due to the same issues of pregnancy. Yeah, but she insisted on going home against medical advice. Now, what happened between that those two admissions, I don't know.
Taarifa kinzani kuhusu chanzo cha kifo cha Milly zimeendelea kuripotiwa kwenye mitandao ya kijamii, huku familia yake ikisusia kuzungumza juu ya kifo cha mwenda zake. Kufikia Ijumaa, familia iliondoa mwili wake kutoka makafani ya hospitali hii na kuipeleka kwa makafani binafsi. Madaktari hapa.
Mungu ailaze roho ya marehemu peponi, amsamee madhambi yake, ampe hitaji la moyo wake.
Mungu akupe nuru katika kaburi lako. Mungu ailaze roho ya marehemu dada yetu, sista yetu Milly Wadok, na Mungu akulelee watoto wako waliobaki katika hii dunia, awape hitaji la moyo wao, awalinde mabalaa na dhiki ya ndugu jamaa na marafiki ambao sio wema katika maisha yao. Naomba majirani ni focus na chai nyingine, as long as nimetoa komenti yangu kuhusu kifo cha Milly. Watu wote niingize kwenye mood kwenye chai sasa.